Rais ametutuma tuje tuwahudumie. Moja ya maelekezo ambayo serikali imetupa, kama alivyoweka commitment hapa mkurugenzi, tusiwabugudhi wafanya biashara. Mfanye biashara kwenye mazingira tulivu na ya kirafiki kati ya nyinyi, mamlaka ya TRA, lakini sisi wa serikali ambao tuko hapa kuwahudumia. Kwa hiyo tusilazimishane kufika sehemu ambayo hatutaelewana, hakitakuwa kitu kizuri. Moja ya shida mimi nilionayo, ndugu yangu, hata kama nikija nyumbani umenipikia ugali mzuri kiasi gani na dagaa na wapenda nikala, usitarajie kwamba utaacha kulipa kodi au uvunje sheria ukaamini kwamba bwana Simalenga DC yule atanibeba. Bahati mbaya sana siko hivi. Niliseme hili kwa sababu rafiki zangu mpo hapa. Bahati mbaya sana mimi siko hivyo, na ni vizuri nielewe hivyo. Panapotakiwa kutimiza wajibu wetu kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu, tufanye hivyo, kwa sababu ile kodi inayokusanywa na hawa ndugu zetu inarudi kwetu. Mheshimiwa Rais, tumelalamika sana, tozo tozo tozo. Ametupa milioni 250 tunajenga kituo cha afya. Zimekuja bilioni kadhaa tunajenga hospitali ile, majengo 10 yako pale, kuna majengo mengine zaidi ya 10 yanakuja. Yale ya hapo utanilaumu, na mimi nawapenda sana, nisingependa tulaumiane. Mheshimiwa Rais ametutuma tuje tuwahudumie. Moja ya maelekezo ambayo serikali imetupa, kama alivyoweka commitment hapa mkurugenzi, tusiwabugudhi wafanya biashara. Mfanye biashara kwenye mazingira tulivu na ya kirafiki kati ya nyinyi, mamlaka ya TRA, lakini sisi wa serikali ambao tuko hapa kuwahudumia. Kwa hiyo tusilazimishane kufika sehemu ambayo hatutaelewana, hakitakuwa kitu kizuri. Moja ya shida mimi nilionayo, ndugu yangu, hata kama nikija nyumbani umenipikia ugali mzuri kiasi gani na dagaa na wapenda nikala, usitarajie kwamba utaacha kulipa kodi au uvunje sheria ukaamini kwamba bwana Simalenga DC yule atanibeba. Bahati mbaya sana siko hivi. Niliseme hili kwa sababu rafiki zangu mpo hapa. Bahati mbaya sana mimi siko hivyo, na ni vizuri nielewe hivyo. Panapotakiwa kutimiza wajibu wetu kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu, tufanye hivyo, kwa sababu ile kodi inayokusanywa na hawa ndugu zetu inarudi kwetu. Mheshimiwa Rais, tumelalamika sana, tozo tozo tozo. Ametupa milioni 250 tunajenga kituo cha afya. Zimekuja bilioni kadhaa tunajenga hospitali ile, majengo 10 yako pale, kuna majengo mengine zaidi ya 10 yanakuja. Tufanye hivi, kwa sababu ile kodi inayokusanywa na hawa ndugu zetu inarudi kwetu. Mheshimiwa Rais, tumelalamika sana, tozo tozo tozo. Ametupa milioni 250 tunajenga kituo cha afya. Zimekuja bilioni kadhaa tunajenga hospitali ile, majengo 10 yako pale, kuna majengo mengine zaidi ya 10 yanakuja. Yale yatajengwa na kukamilika kutokana na kodi ambayo tunalipa. Kuna miradi inayotekelezwa na halmashauri kupitia hiyo kodi mnaoilalamikia kupitia halmashauri. Kuna kodi inayokusanywa na TRA, ndiyo fedha inayoletwa na serikali kuu. Kwa mkisikia zimekuja bilioni kadhaa, ni kutokana na kodi hiyo mnaolipa kupitia makusanyo yanayofanywa na ndugu zetu wa TRA. Mnajua na mmesema hapa tuko kisiwani kweli. Na mimi kila ninapoenda na mheshimiwa mbunge kila anapoenda, waheshimiwa madiwani, mwenyekiti wa halmashauri, makamu wake, tunalia kuhusu barabara ya Mbalizi kuja Mkwajuni Complex. Kupitia mkutano huu niwaambie, mkandarasi yupo anafanya upembuzi yakinifu na usanifu, wapo wanaendelea hivi tunapoongelea, wanaendelea wapo. Ikifika baada ya muda fulani sasa wazee wanaweza wakasema hebu tuwapelekee lami. Lami inakujaje tusipolipa kodi? Ni muhimu sana tutimize wajibu, kwa sababu kero mnayoipata sasa hivi ya hii barabara ni kubwa. Ili msipate tabu, mlete mizigo yenu. Siku iliyofuata na kikao cha kamati ya ulinzi hapa, nikamwambia bana, nimeenda duka fulani aisee, hawa watu bana wanatoa risiti. Wakaniambia nenda kaangalie vizuri. Wakaniambia nenda kaangalie vizuri. Sasa nikasema siendi kuangalia vizuri, ngoja nirudi tena. Kwa niliporudi tena kwenye lile duka Nikakuta wananiprintia kwenye kompyuta wananipa. Nikamwambia hii hapana. Nikamwambia hii hapana. Na kama mwakilishi uko hapa au kama muhusika uko hapa, na kusihi sana kupitia hadhara hii ni kuombe usitoe risiti za kwenye kompyuta. Nilikuja dukani kwako nilikwambia naomba usitoe risiti za kwenye kompyuta, kwa sababu si wananchi wote wenye uelewa huo. Nimetuma watu wengi kuja, najua ulienda kulalamika sehemu, bahati mbaya ulimlalamikia, mimi ni bosi wake. Mimi ni bosi wake, kwa hiyo hawezi kuniambia chochote linapokuja swala la kulipa kodi. Nimetuma vijana mara kadhaa kuja, bado unaendelea kutoa risiti za kwenye kompyuta. Na kusihi kupitia kikao hiki usifanye hivi, sawa eh? Kwa upole kabisa na kwa unyenyekevu wa hali ya juu sana na kwa elimu ambayo imetolewa, unyenyekevu kwenye kulipa kodi. Tumeelewana ndugu zangu? Mimi nawaelewa nyinyi, hamna neno na mtu. Nyinyi shida yenu ni kwamba mkishirikishwa aka hamna tabu na mtu. Yaani mkiambiwa hapa tunataka tufanye hivi, hapa tufanye hivi, mnasemaje? Nyinyi hamna shida na mtu. Tabu ni pale ambapo ulisikia kuna jina la Gaddafi linatajwa huko. Hawakuwa wanamaanisha TRA, kuna sehemu walikuwa wanapeleka ujumbe wao kwamba sasa wanaona mambo ni mazuri. Na mimi niwahakikishie tutaendelea kushirikiana wakati wote. Mkiwa na malalamiko, kero, mje mseme, tutazitatua ili mfanye shughuli zenu vizuri. Kuhusu mbao, mimi ndo mwenyekiti wa kamati ya uvunaji wa misitu. Tulikuwa na shughuli juzi hapa, Chesko alikuwa mwenyekiti, aliniomba, mkuu, tunaomba mbao, tunaomba miti, tunaomba na kuni. Nikaidhinisha kibali, wakapata kuni, zimetumika. Kwenye hili la mbao pia wahusika naomba mje mnione. Tusubiri juu kuanzia tarehe 16 tuna mwenge. Mwenge ukishapita, hebu njooni. Na ikiwezekana mwatafuta hata wale wafanyabiashara wa mbao wengine waje wanione tushughulikie hili. Tunataka mfanye biashara, sawa jamani? Mkaa. Na hata mkaa, mimi nimeshatoa vibali kadhaa watu wanavuna mkaa. Shida ni tofauti ni ile pale ambapo unaenda kuvuna miti bila kibali,